Ile shamba eka 2 nimechukua. Jicho la imani la kuonyesha mtoto wangu ana graduate na ndio ameingia shule. Jicho la imani. The eye of faith. Wewe unataka kuona kama watu wengine vile wanakuonea wewe ni mgonjwa, pia wewe unaona ni wewe ni mgonjwa. Hapana, kuwa na jicho la imani. Jicho la imani naona the invisibles, the invisibles, the invisible God. Jicho la imani linaona the invisible God. Kwa hivyo imani haina invisibilities. Imani haina invisibles. Imani haina invisibles. Imani haizuiliwi. Kwa msaada wa Mungu ninaweza ruka ukuta. Kwa msaada wa Mungu ninaweza ruka ukuta. Kwa msaada wa Mungu, hata kama ukuta uko hapa, ninaona kule nyuma. Kwa msaada wa Mungu, hata kama wameweka ukuta, ninaweza ruka huo ukuta. Kwa msaada wa Mungu, hata kama wameweka uchawi ya kwamba nisipite hiyo laini, ninaweza pita hiyo laini. Kwa msaada wa Mungu, hata kama wamesema sitaendelea, nitaendelea. Kwa msaada wa Mungu, kama wameweka vizuizi, nitapita kwa vizuizi. Hallelujah. The eye of faith. The eye of faith haionangi ukuta. The eye of faith inaona huko kwa Mama Ruth. Naangalia hapa lakini naona mahindi. Maana the eye of faith inapenya mpaka kwa ukuta. Inaonanga nyuma ya ukuta. Hallelujah. Huyu bwana yangu hana chochote, anafanyaga tu mraba na hata kukula ni shida. Sasa mimi nitakaa hapa hivyo, afadhali nitoke niende nitafute kwa mahali penye ninaweza kulindwa mzuri, ama niende nitafute kazi. Si unajua Qatar nitaenda Saudia. Hapa nikupe macho. Wakati ambapo umeenda Saudia, Mwarabu anakushikia kisu anataka kukunyonga, na unapiga nyumbani simu, unasikia nyumbani ninayo huyo jamaa mwenye uliacha. Siku hizi alioa kamke kingine kakiwa 1 GB, hapo kamke saa hii kako 8 GB. Unashangaa anasema mtu anakula tu mali yangu. Kuna mtu tu ameenda kukaa kwa ndoa yangu. Hiyo ndoa ni yangu, nitaenda kumtotoa nani? Ulikuwa na macho lakini haukuona. Lakini kuna mwingine alipata jicho la kiroho akasema, huyu hata kama anateseka, huyu kama analala kwa gunia, tutalala kwa gunia na yeye, tutateseka na yeye, tutakunywa uji na yeye, tutakunywa strong tea na yeye. Alafu umeenda Katari, unakuja unasema hiyo ndoa ilikuwaga yangu, ya nani? Uliachiaga nani? Mwingine alichukua mwenye ako na macho. Machaila, haleluya. Mtu mwenye ako na jicho la kiroho, hata kama anateseka leo, akiangalia huyu mume wake na angalia hii ndoa yake na angalia kule mbele, anaanza kuona kule mbele, atavumilia hata kama ni leo, akijua kule mbele kuna mazuri yanakuja, akijua kule mbele huyu bwana atakuwa na gari, hata mimi naweza kuwa na gari, ama huyu bwana atabarikiwa, anajua huko mbele mambo yatakuwa sawa.
Amen.
Pastor angekuwa na akili, angekuwa amejenga, huyu si wa kujenga, sawa.
Amen.
Ana neema ya kujenga, sawa. Jicho ungeona kitu, na kwa vile una jicho utababaika, utalalamika, utanung'unika na utasema yote. Nasema uwe na jicho la kuona huyo bwana yako tofauti. Nasema uwe na jicho la kuona huyo mke wako tofauti. Unanipata vizuri? Usimuone ai wako na macho mengine ya kuona pale miaka 2 3 4 kule mbele, hata miaka 10 huko mbele, angalia yako huko, wewe tutakuwa wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jicho la imani linakuonyesha the invisibles. Linakuletea the invisibles. Sina pesa lakini naona pesa. Mtu anashangaa kwani iko namna gani? Kwani huyu mtu amechanganyikiwa? Siku hizi huyo pastor amechanganyikiwa. Kama amechanganyikiwa ni chizi. Anachizika. Wewe sikiza, usinizoee. Mama Magdalene, usinizoee. Mwingine amenizoea mpaka wengine na kutana anatoka kwa mkutano. Natoka tu hapa. Ishtamba vizuri mno.
Hiyo langa ile anatoa kitambaa. Lakini akitoa, ukiona mtu kama wewe mwangalia, unajua wewe member mzalifunga. Member ni mbaya. Nisaidie yako mishumaa. Member mzalifunga, hata member mazitolewe na mshumaa. Principles zianze kufanya nini? Kuonekana. Shida ni mazoea. Shida ni kuzoea. Mpaka leo nimeamua navaanga koti leo nikae hivi, angalau kijana nione na yeye pia barikiwa afikirie pastor ni kijana kama yeye.
Amen.
Nako akiingia hapa afikiria sasa pasi. Pasi tu sasa ako poa, pasi amechanuka. Na hiyo kuchanukanga na yeye anapokeanga baraka yake. Kwa hiyo kufikiria pasi amechanukanga na yeye anapokea baraka yake. Kila fanya pasi siku hizi pasi ni mnoma anapokeanga baraka yake. Pasi amekuwa Gen Z jo. Na mazee pasi wetu anapenda saja. Mazee nikirudi tu home nitaambia mkoro pia akamigi hivi. Nitashow tu mkoro akamigi tu hii. Akamigi tu hivi. Hii chacho ndio ya kuendaga jo. Wewe ukienda home wewe convince mkoro amuke. Akimuka tutasikia poa. Sijui kama unanyita. Si unanyita? Haleluya. Ngumi mbwekse. Haleluya. Simama.